Nikashtuka sana. Nikamuuliza Sister Loretta, nimekufa kivipi? Mbona sijakuelewa? Sister Loretta akaniambia, ndio maana nimekuambia inabidi nikueleze ukweli wote. Akaniambia, si unaniona? Mimi sio kipofu, ila tu nimelazimika kujifanya kipofu ili kuweza kutekeleza majukumu yangu inavyostahili. Mimi ni mtawa ambaye nilijitoa kwa ajili ya kulihudumia kanisa, lakini nilikuja kupewa jukumu lingine zito sana la kutumika kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa taifa letu unaendelea kuwa katika hali inayostahili. Kwa hiyo mimi ni afisa wa idara ya usalama wa taifa ambaye niliwekwa kama afisa kivuli. Wasifu wangu wa utawa ambao unadhihirika kwa muonekano tu ulifanya kuajiriwa kama afisa kivuli wa idara ya usalama wa taifa kuwa ni jambo jepesi sana kwangu. Nilipatiwa mafunzo kama maafisa wengine wote mpaka kufikia ngazi ya super impreacher officer. Kota, maelezo yote niliyokupa kuhusu mama yako yote ni ya kweli, na mpaka unakuja kuzungumza na mimi sikujua kama rais wa nchi hii ndiyo baba yako, ndiyo mwanaume aliyembaka Furaha, mpaka pale uliponieleza. Kato, mama yako alikuwa rafiki yangu sana kama nilivyokueleza, lakini hakuwahi kujua kama mimi ni afisa kivuli wa idara ya usalama wa taifa. Hili hakuwahi kulijua mtu yoyote yule. Ilikuwa ni siri kubwa sana. Yaani nje ya maafisa wachache wa division yangu ya kazi, hakuna mtu mwingine yoyote yule anayejua kama mimi ni afisa kivuli. Leo wewe utakuwa ndio mtu wa kwanza na mtu pekee unayejua kuhusu hili. Sasa nisikilize kwa makini. Hiki nilichokifanya ni kitu kigumu sana, kigumu mno. Hata mtu hapa amekubali maelekezo yangu kwa kuwa ananiheshimu sana, na mimi ndiye niliyemrecruit kuingia huku kwenye idara. Heshima alionayo kwangu ndiyo ilimfanya ashindwe kunikatalia hili nililomuomba. Lakini kiuhalisia sidhani kama kuna afisa yoyote wa ngazi yake, tena wa majukumu kama yake, angeweza kufanya hiki alichokifanya yeye. Amri ya rais ilikuwa ni wewe uuliwe. Mimi sikutaka wewe uuliwe. Kukataa kwangu wewe usiuliwe hakuwezi kuzuia amri ya rais. Hivyo mimi kwa kushirikiana na mtu tumelazimika kutengeneza kifo chako ili mheshimiwa apokee ripoti kuwa amri aliyoitoa imetekelezwa kikamilifu. Kwa hiyo kila anayekujua hivi sasa yupo kwenye huzuni kubwa, huzuni ya kifo chako, na kesho wote watashiriki kwenye mazishi. Nikamkatisha Sister Loretta, nikamuuliza, sasa mtamzika nani na watu wataaga vipi mwili wangu? Mtu akaniambia, hiyo sio kazi yako. Unachotakiwa kujua ni kwamba msiba upo na kesho unazikwa kama ulivyoelezwa na Sister Loretta. Mtu akamgeukia sister akamwambia, Sister Loretta, maelezo ya kumpa huyu ni mengi sana na muda wako wa kuwa hapa ni mdogo kama ulivyosema. Naomba tuachane na haya maelekezo mengine, twende kwenye pointi ya msingi. Huyu Kota ameshakufa, hayupo tena duniani. Watu wote wanalijua hilo. Sasa tutafanyaje arudi kwenye maisha yake ya duniani? Kwa sababu hawezi kuendelea kukaa humu milele. Lazima tujue tutafanyaje. Sababu uliponipa maelekezo ya kumleta hapa, ulisema plan yote itatoka kwako. Sister Loretta akakaa kimya, kisha akanigeukia Akawa ananiangalia usoni, akaniambia, nafanya hiki ninachokifanya kwa ajili ya kutunza ahadi yangu niliyomwahidi mama yako, lakini pia kiapo changu nilichokula mbele yake. Ingekuwa sio hivyo, ningenyamaza nikaacha uuliwe, ila nimeshindwa, siwezi. Sister Loretta akamgeukia mtu akamwambia, huyu atarudi kwenye maisha yake kama kawaida, lakini itachukua muda kidogo. Mtu akamuuliza Sister Loretta, atarudi kivipi? Sister akamwambia, tutamtengenezea rais uhitaji naye. Mtu akauliza kivipi? Sister akanigeukia mimi akasema, Mheshimiwa Rais ametaka huyu auliwe sababu hana matumizi naye, hana uhitaji naye, haijui thamani yake, na sana sana alimuona kama kikwazo ambacho kikiibuka kitamtesa, kitamsumbua sana kwenye mipango yake ya kisiasa. Sasa ni lazima tumtengenezee uhitaji naye, tufanye amuhitaji. Mimi nikamuuliza sister, utafanya nini ili rais anihitaji wakati atakuwa anajua nimesha kufa na nimeshazikwa? Sister Loretta akasema ni jambo jepesi, ukifikiria kwa akili ya kustareheka utaona ni jambo zito sana, lakini ukifikiria kwa akili ya kutatua matatizo ndio utapata jibu la hiki ulichouliza. Kuna mambo mawili nayafanyia kazi. Moja kati ya haya ambalo litakuwa limekaa vizuri zaidi kuliko lingine ndilo tutakalolitumia kumtengenezea rais uhitaji wa kukuhitaji wewe. Atatoa machozi kutaka wewe uwepo. Hapo ndipo wewe utakwenda kuupata uhuru wako na utarudi kuishi maisha kama ulivyokuwa ukiishi mwanzo. Tena rais atakupenda kuliko anavyojipenda yeye na atakuthamini kuliko anavyojithamini yeye. Mimi nikabaki kimya, huku moyoni nikijiambia haya anayonieleza sister mbona ni kama vitu ambavyo havitawezekana. Sister akaniambia, ngoja tumalize mazishi yako kesho, akili yangu itatulia, majukumu yatakuwa yamepungua. Nitatoka siku ya tatu baada ya wewe kuzikwa. Nitatoka kwenda kaburini kwako. Nikitoka kaburini nitakuja hapa. Siku hiyo tutakuwa na muda mwingi kidogo, kwa hiyo tutazungumza na kujadili zaidi. Nitawaeleza tutawezaje kumtengenezea rais uhitaji wa kumhitaji Kota. Mtu akasema sawa. Sister Loretta akasema inabidi niondoke, muda unakwisha. Nikamwambia naomba niulize. Akaniambia uliza. Nikamuuliza ni nani aliyepeleka taarifa kwa rais kuwa mimi ni mtoto wake, kwa sababu kwa kile ulichonieleza hakuna aliyekuwa anajua kilichokuwa ndani ya kile kisanduku cha mbao ambacho jina la Mheshimiwa Kidaduso lilikuwa limeandikwa kwenye kile kikaratasi. Sister Loretta akabaki kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, kwa siku mbili hizi nimejaribu kufanya uchunguzi wangu mdogo. Kuna watu wawili ambao ndio nawashuku zaidi. Wa kwanza ni Sister Sila, wa pili ni Father Ngoya. Lakini baada ya kumaliza mazishi kesho nitalifuatilia kiundani zaidi hili jambo. Nitajua tu ni nani na nitajua nitadili naye vipi. Nikamwambia sawa. Sister Loretta akaniambia kuwa na amani, usiwe na hofu, kila kitu kitakuwa sawa ndani ya muda mfupi tu. Kuwa huru, lakini pia kuwa huru humu ndani. Tumia chochote unachotaka kutumia, ila na kusisitiza tu, hutakiwi kutoka nje ya hii nyumba kwa namna yoyote ile. Sawa? Nikamjibu Sister Loretta sawa. Basi Sister Loretta akachukua miwani yake pale kwenye kochi alipokuwa ameiweka, akavaa, akamwambia mtu, nitoe. Mtu akapiga hatua akamshika mkono Sister Loretta, akatoka naye nje. Alipotoka Sister Tina akainuka, akampokea Sister Loretta kutoka kwa mtu, akamshika yeye mkono, akapiga naye hatua kuelekea getini. Mlinzi akawafungulia geti dogo, wakatoka. Walipotoka mtu akapiga hatua na kurudi pale sebuleni aliponiacha. Akaniambia una bahati sana. Nikamuuliza bahati gani? Akaniambia kama sister asingekuja na mkakati unaoeleweka, ilikuwa leo ufe kweli, halafu kesho ungeenda kuzikwa kweli. Lakini naona amechemsha akili yake na kuja na wazo zuri, japo bado sijajua ni jinsi gani atamtengenezea Mheshimiwa Rais uhitaji na wewe, lakini akifanikiwa kufanya hivyo, basi itakuwa ni rahisi wewe kurudi kwenye maisha yako ya kawaida. Nikamuuliza, sasa watu wanajua nimekufa na nimezikwa, nikirudi kuishi maisha yangu kama kawaida itakuwaje? Mtu akasema, nilimuuliza hilo swali Sister Loretta wakati tunajadili kutengeneza kifo chako. Akaniambia rais akisha kuwa na uhitaji na wewe atalazimika utangazie umma kuwa wewe ni mtoto wake, na ililazimika utangazwe umekufa ili apate nafasi nzuri ya kujithibitishia na kujiridhisha kama kweli wewe ni mtoto wake, sababu amekujua ukiwa umeshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo hilo halitokuwa na shida. Nikamwambia hivi huo uhitaji anausema Sister Loretta ni uhitaji gani? Anawezaje kumfanya rais wa nchi hii anihitaji mimi, kota mimi? Kweli hii itawezekanaje? Mtu akasema ndio utajua atakapokuja baada ya siku 3. Siku hiyo ndio atatueleza ni jinsi gani anaweza kutengeneza huo uhitaji wa rais kukuhitaji wewe. Nikamuuliza mtu, ataweza kweli? Mtu akaniambia ataweza. Sister Loretta anakupenda sana, anakupenda mno, yani kama mtoto wake wa kumzaa. Kwa hiyo ni lazima ataseti mtego mzuri kuhakikisha rais anakuwa na uhitaji na wewe, sababu anajua atakaposhindwa kufanya hivyo nini kitatokea. Nikamuuliza mtu, nini kitatokea? Mtu akakaa kimya bila kunijibu chochote. Nikarudia kumuuliza lile swali, nini kitatokea? Mtu akaingiza mkono kwenye mfuko wa koti alilokuwa amevaa, akatoa sigara, akawasha, akavuta pafu mbili. Nikamwambia mbona hunijibu? Mtu akasema utakufa, tutakuua, hatutakuwa na jinsi, ni lazima tukuue, sababu ikigundulika kuwa hujafa, mimi na sister ni lazima tuuliwe. Ndio maana nakusisitiza sana, na sister amekusisitiza sana, hata iweje usitoke nje ya hii nyumba. Mimi nikabaki kimya. Mtu akaniambia kesho nitalazimika kuhudhuria mazishi yako ili niweze kuwasilisha ripoti ya utekelezaji kwa mheshimiwa. Kwa hiyo nikitoka hapa na mimi hutoniona mpaka siku ambayo Sister Loretta atakuja hapa, yaani siku 3 baada ya mazishi yako, siku ambayo sote watatu tutakutana hapa, mimi, wewe na Sister Loretta. Nikamwambia sawa. Mtu akavuta sigara yake mpaka akamaliza. Alipomaliza akaniambia inabidi niondoke, muda umeenda.
Kwa heri. Nikamwambia sawa. Mtu akapiga hatua akaondoka. Nikabaki mwenyewe mule sebuleni. Nikajiambia kweli usilolijua ni usiku wa kiza. Sister Loretta ni afisa wa usalama wa taifa. Kwanza swala la yeye kujifanya ni kipofu kumbe anaona limenishangaza sana. Nikajiambia kwa jinsi alivyo na usista alionao, kweli hakuna mtu yoyote atakayehisi kuwa sister ni afisa wa usalama wa taifa. Nikajiuliza kama Sister Loretta alikuwa ni afisa wa usalama wa taifa tangu zamani, itawezekana kweli kuwa alivyopewa kile kisanduku na mama yangu hakukifungua kutazama ndani kuna nini? Nikajiambia napata mashaka isije ikawa na yeye alishajua siku nyingi kuwa baba yangu ni Abraham Kidaduso. Nikajiambia hawa maafisa wa usalama hawaaminiki hawa. Nikajiambia kuna haja ya mimi kuwa makini sana na kudadisi kiundani sana, isije ikawa sister ana malengo yake mengine na mimi nje ya kile alichokisema kuwa ni kuhakikisha kile alichomwahidi mama yangu kinatimia. Nikajiambia acha hiyo, baada ya siku 3 atakapokuja nimuulize maswali vizuri ili kumdadisi, kwa kuwa amesema siku hiyo atakuwa na muda, nitaitumia vizuri kumuuliza maswali. Basi nikaendelea na ratiba ngumu sana ya kuishi peke yangu ndani ya ile nyumba kwa siku 4. Nakumbuka siku iliyofuata baada ya siku ile waliokuja Sister Loretta na mtu, ilikuwa ndio siku ya mazishi yangu kama Sister Loretta alivyosema. Na siku 3 zilizofuata baada ya ile siku ya mazishi ndio ikawa siku ya sisi watatu kukutana pale kwenye ile nyumba kwa ajili ya Sister Loretta kutueleza jinsi atakavyomtengenezea uhitaji Rais Abraham Kidaduso. Asubuhi ya siku ile niliamka mapema sana nikiwa na shauku kubwa sana ya kuhadithiwa jinsi mazishi yangu feki yalivyokuwa, watu waliumia kiasi gani, wenzangu niliokuwa nao pale kituoni walijisikiaje, lakini vipi marafiki zangu wa chuo walikuwa katika hali gani siku ya mazishi yangu, ukizingatia ilikuwa ni muda mfupi tu tangu tuhitimu na tufanye mahafali. Shauku yangu nyingine kubwa ilikuwa ni kutaka kumsikiliza Sister Loretta atakuja na mpango gani ambao utamfanya Mheshimiwa Kidaduso awe na uhitaji na mimi. Basi shauku yangu ikawa inaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda. Muda ukaenda mpaka ikafika majira ya saa 7 mchana. Nikasikia geti dogo likifunguliwa. Haraka nikakimbilia dirishani kuangalia ni nani huyo anayefunguliwa mlango. Nikaona ni mtu ndiye anafunguliwa mlango kuingia ndani. Mtu alipoingia kwenye geti akapiga hatua, akaja akafungua mlango na kuingia sebuleni. Kuingia nikasalimiana naye, akaniitikia marahaba, akaniuliza naendeleaje, nikamjibu. Kisha akakaa kwenye kochi, akaweka mkoba wa ngozi aliyokuwa ameushika kwa mkono wake wa kushoto pembeni ya kochi alilokalia. Akaniambia sister hayupo mbali, muda sio mrefu atawasili hapa. Basi kweli baada ya dakika chache Sister Loretta akafika pale kwenye ile nyumba, na alikuja kwa utaratibu ule ule aliyokuja nao siku ile ya kwanza. Alikuja akiwa na msaidizi wake Sister Tina. Walipoingia tu, mtu Akamtolea stuli akalie kama alivyofanya siku ile. Kisha akamshika mkono Sister Loretta akaingia naye ndani sebuleni. Walipoingia, Sister akavua miwani akaniuliza, Kota, hujambo? Nikamwambia sijambo, shikamoo sister. Akanijibu marahaba. Kisha akaniambia, tulimaliza salama msiba, watu wameumia sana, rafiki zako wa chuo wameumia mno, vijana wenzio wa pale kituoni kina Lazaro, Chiswa, Kimbe na kina Mariam na kampani yake, lakini walezi wamelia sana. Yaani kiufupi, kituo chetu chote bado hakijakaa sawa, bado kipo kwenye huzuni kubwa sana ya kukupoteza. Mtu akasema, sister, shida yako upo too emotional, utakula muda mwingi kwenye kumhadithia Kota kuhusu msiba wake ulivyokuwa. Halafu jambo la msingi zaidi lililofanya tumekutana hapa utalipa muda mdogo. Tafadhali sister, hebu twende moja kwa moja kwenye ulichotuahidi kuwa utatueleza, ambacho ndio ajenda kuu ya kutaniko letu la leo. Sister Loretta akamwambia mtu, hiyo ndiyo shida ya kuwa direct agent. Ona unavyokuwa na wasiwasi na muda. Anyway, nisikilizeni kwa makini. Mheshimiwa Kidaduso ana watoto watatu, wote ni wasichana. Hawa ndio watoto waliozaa na mke wake wa ndoa, First Lady wa taifa letu. Mtoto pekee wa kiume aliye naye ni Kota, ambaye kimsingi ameshamkataa na ameamuru auliwe, na anajua ameshauliwa. Sasa mpango wangu upo hivi, nisikilizeni kwa makini. Sister Loretta akanigeukia mimi akaniambia, Kota, mimi kitaaluma ni mkemia, hiyo ndiyo taaluma yangu. Akamgeukia mtu akamwambia, naomba lile faili. Mtu akafungua ule mkoba wake wa ngozi aliyokuja nao na kuweka kwenye kochi, akatoa makaratasi akampa Sister Loretta. Sister akayapokea yale makaratasi akaanza kuyasoma. Akasoma yale makaratasi, kisha akaniambia, baba yako Mheshimiwa Kidaduso ana miaka 58, ana kilo 71, urefu wake ni futi 5.8 na grupu lake la damu ni O negative. Hana tatizo lolote la kiafya, lakini tutatumia upande wa afya kumtengenezea baba yako uhitaji wa kukuhitaji wewe. Mtu akauliza, upande wa afya kivipi? Sister Loretta akasema O negative ni kundi la damu ambalo ni adimu sana. Ni watu wachache sana ambao damu yao ni kundi hili, wapo wachache. Na kama mnavyojua sifa za kundi hili la damu, wenye kundi hili wao wanaweza kuchangia damu kwa kundi lolote lile, lakini wao hawapokei kutoka kwa kundi lingine lolote lile isipokuwa wao na kundi jingine moja tu. Tusiingie huko sana. Ipo hivi, kwa bahati nzuri, Kota, wewe na baba yako mnafanana kwenye kundi la damu, wote ni O negative. Sasa tutakachofanya, tutatengeneza ugonjwa ambao ni miongoni mwa magonjwa adimu, rare diseases. Nitamtengenezea Mheshimiwa Kidaduso ugonjwa, utakuwa ni ugonjwa utakaomfanya ashindwe kufanya kazi inavyostahili. Ni ugonjwa utakaoathiri akili yake.
Kitu ambacho hatokubali kitokee, sababu kitakuwa kinampotezea sifa ya yeye kuendelea kuwa rais wa taifa hili. Kwa hiyo atatumia kila nguvu aliyokuwa nayo kuhakikisha anatibu ugonjwa huu. Ugonjwa huu hautokuwa na dawa nyingine yoyote isipokuwa dawa ni moja tu. Dawa itakuwa ni kuongezewa damu kila atakapokuwa akijisikia hali hiyo. Damu ambayo kimsingi ni O negative, ambayo ni adimu, lakini kwa kuwa atakayekuwa na uhitaji wa damu hiyo ni rais, itatumika njia zozote zile kuhakikisha inapatikana. Sasa itakuwa sio kuongezewa damu tu ambayo ni O negative. Hapana, dawa itakuwa ni kuongezewa damu ambayo ni O negative na yenye vinasaba vinavyofanana na vinasaba vyake. Na kwa historia, mwenye group moja la damu na Mheshimiwa Kidaduso kwenye familia yake alikuwa ni baba yake mzazi ambaye alishafariki siku nyingi sana. Kwa hiyo hapa mtu pekee atakayekuwa na group la damu ambalo ni O negative, tena damu yenye vinasaba vinavyofanana na mheshimiwa, atakuwa ni Kota. Na hapa ndipo swala la Kota kuhitajika litakapokuja. Mtu akawa anatabasamu baada ya kusikia vile. Mimi moyoni nikajiambia, hii kweli itamtengenezea rais uhitaji na mimi. Sister Loretta akasema, katika mazingira haya Ikulu na vitengo vyake vyote vitahangaika kutafuta namna ya kumpata ndugu wa Mheshimiwa Kidaduso ambaye vinasaba vinafanana na yupo kwenye kundi moja la damu na yeye, kitu ambacho hakitoweza kufanikiwa kwa sababu hakuna mtu huyo zaidi ya Kota. Mtu akaingiza mkono kwenye mfuko wa koti alilokuwa amelivaa, akatoa sigara na kiberiti cha gesi. Zilikuwa ni sigara mbili. Moja akamnyoshea mkono Sister. Sister Loretta akaipokea ile sigara akaiweka mdomoni. Mtu naye akaiweka sigara yake mdomoni, kisha akawasha sigara yake na kumwashia Sister sigara. Nikajiuliza, Sister anavuta sigara? Wakavuta kama pafu mbili hivi kila mmoja. Kisha mtu akasema, hii itafanya kazi. Nice plan, Sister Loretta. Sister akasema, sasa jukumu la kuhakikisha mheshimiwa anapata haya maambukizi litakuwa ni lako mtu. Akishayapata tu haya maambukizi, tutamwacha augue kwa siku 10 ili kuwapa muda Ikulu kuhangaikia matibabu yake. Baada ya hizo siku 10 tutasuggest solution kwake. Mimi nikajiambia plan ya Sister Loretta ni nzuri, lakini watakapo suggest solution, rais atauliza kwa nini waliongopa kuwa wameniua. Sasa rais atakapouliza itakuwaje? Nikamuuliza Sister Loretta lile swali. Sister Loretta akasema, usijali, hilo litakuwa jepesi sana na litafanyika katika namna ambayo mimi na mtu hatutodhurika na litatupa pesa nyingi sana. Lakini pia unatakiwa ujue, siku zote linapokuja swala la mtu kutetea uhai wake, Hakuna anachojali zaidi ya kuhakikisha anapona tu. Sasa hapa kuna swala la Mheshimiwa Kidaduso kutetea urais wake. Atatumia kila nyenzo aliyonayo kuhakikisha anapona. Kwa hiyo usiwe na hofu kabisa, usiwe na hofu. Sister Loretta akauliza, kuna swali lingine lolote au plan imepita? Mtu akasema imepita plan. Sister Loretta akanigeukia mimi akaniuliza, plan imepita? Nikamwambia imepita, lakini nina swali moja la mwisho. Sister akaniuliza swali gani? Nikamwambia mchakato wote wa utekelezaji wa hii plan mpaka mimi kuwa huru kutoka na kurudi kwenye maisha yangu ya kawaida utachukua muda gani? Sister Loretta akasema itachukua kiasi cha wiki 2 hivi mpaka wiki 3. Sister alipomaliza tu kujibu, simu ya mtu ikaita. Mtu akaitoa simu mfukoni, akaangalia. Alipoangalia akashtuka, akasema Mheshimiwa Rais huyu ananipigia, kaeni kimya, tulieni. Akabonyeza kitufe, akapokea simu, akaweka sikioni, akasema yes sir. Akakaa kimya kusikiliza, kisha akashtuka, akasema how come, inawezekanaje hiyo? Nakuja hapo sasa hivi mheshimiwa, nitakuwa hapo mkuu. Akakata simu. Alipokata simu, huku akiwa na hofu kubwa, kama aliyeshtushwa sana na alichoelezwa kwenye simu, mtu akasema Mheshimiwa Kidaduso anasema ameambiwa kuwa kuna uwezekano mkubwa Kota yupo hai, hajafa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.